Karibu ndugu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi Mswati Media, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe plus bell iliyoko juu ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na matokeo mbalimbali katika michezo iliyojiri hivi leo siku ya tarehe 23, ambapo kulikuwa kuna mchezo kati ya Esperance de Tunis ya nchini Tunisia ikiwakaribisha Simba Sport Club ya nchini Tanzania. Kulikuwa kuna mtanange huo wa kupigwa katika kundi D la CAF Champions, ambapo mchezo umetamatika kwa Esperance de Tunis kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba Sport Club. Goli hilo la Esperance de Tunis limefungwa dakika ya 26 ya mchezo, ambapo limefungwa na Jack Diarra. Mchezaji huyo ambaye ni raia wa Burkina Faso ameweza kuwapatia goli la ushindi klabu ya Esperance de Tunis, ambapo wameweza kukwea mpaka kileleni wa msimamo wa kundi D wakiwa na pointi 4, huku Petro de Luanda wakiwa na pointi 3 na vile vile timu ya Stade Malien ikiwa na pointi 4 na timu ya mwisho ikiwa ni Simba Sport Club ikiwa inashikilia mkia ikiwa na alama 0. Simba amepoteza michezo yote mitatu ambayo ameweza kucheza katika mashindano haya ya CAF Champions League. Na mpaka hivi sasa Simba Sport Club timu inaonekana inacheza lakini haina muunganiko. Ni timu ambayo tayari imechoka. Ni mashaka yangu kama timu hii itaweza kuvuka kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu imebakia michezo mitatu. Hivyo mchezo wa leo dhidi ya Esperance de Tunis ilikuwa ni mchezo wa tatu ambao Simba Sport Club wangeweza kujiuliza, na kama wangepata matokeo basi wangeweza kufufua matumaini ya kuelekea robo finali. Hivyo ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe press bell ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.